Zikizidi tukufu kwa Mungu, maana sio garanti kwamba amesema 20 zitaisha. Zikizidi sema Mungu tunakutukuza. Kabla yote naomba niombe kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya walio dhaifu. Unaweza ukafunika tu macho yako mahali ulipo, kama yupo hapa au kama yuko nyumbani, Mungu atamponya. Funika macho yako. Wewe ni Mungu ambaye unatenda mambo makubwa, makuu na ya ajabu sana kuliko haya tunayoomba sasa, hata yale tuliyokwisha kuyawaza mpaka muda huu. Kwa maana Mungu uliye hai, nguvu yako ni kuu na umeweka ndani ya watoto wako. Jina lako limeinuliwa, kwa maana Mungu uliye hai, wewe ni mponyaji na unawaweka huru wote walio na udhaifu. Nami katika jina la Yesu Kristo Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya wote walio na udhaifu, ikiwa ni katika mili, ikiwa ni katika roho. Mungu uliye hai, kwa nguvu yako iponyayo ipite na kuwaponya sasa kwa jina la Yesu. Kila uharibifu ambao umekusudiwa, kila uharibifu ambao umekwisha kufanywa, ikiwa ni katika mili, katika jina la Yesu Kristo, na utisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila ambapo pamenenwa ya kwamba patakuwa dhaifu, kila magonjwa na yakemea kwa jina la Yesu Kristo Mungu uliye hai. Natangaza uzima, natangaza afya tena kwa jina la Yesu Kristo Mungu uliye hai. Mungu thibitika naonekana kwa ajili yao. Wapo wako mahospitalini, wapo wengine majumbani, wengine wako mahali hapa. Ninaomba Mungu uliye hai, nguvu yako ya uponyaji ipite na ikuwaponya sasa kwa jina la Yesu Kristo Mungu uliye hai. Ninakemea kila roho za magonjwa kwa jina la Yesu, ziwatoke na wewe huru. Ni katika jina la Yesu Kristo na kushukuru wewe ni Mungu unatenda na kufanya yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaandika andika jitihada za mwamini au jitihada za Mkristo katika imani. Hicho ndio kichwa cha somo. Jitihada za Mkristo au mwamini katika imani. Kama unaandika andika kichwa hicho. Alafu niombe msomaji nisomee Waebrania 12 kuanzia mstari wa kwanza peke yake. Jitihada za Mkristo au mwamini katika imani.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Basi na sisi pia, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari huu tunaofahamu sana. Biblia inaelezea kwamba kwa kuwa tumezungukwa au tumezingirwa au tunatazamwa au tunaonekana mbele ya mashahidi wengi wa imani kama sisi, na tuweke mizigo mizito na dhambi ile inayotuzinga na tupige mbio kwa saburi. Ukiona sentensi hiyo, ni sentensi ambayo inatoa maelekezo kwa mtu anayeambiwa kwa habari ya mambo ya kufanya. Inasema kwamba na tuweke, manake anaambiwa weka, manake fanya wewe. Weka mzigo na ile dhambi ambayo inakuzinga, alafu inaenda kusema na upige mbio kwa saburi. Yaani upige mbio huku ukiwa unavumilia, maana saburi ni uvumilivu. Kwa hiyo kuna maelekezo yanatolewa kwamba bila kujali ya kwamba wewe na wewe ni mwenye imani kama wale wengine ambao wamekwisha kuwepo, akina Ibrahimu na wengine unaowafahamu, lakini ninakukumbusha kwamba kwa sababu hiyo wale wanaokutazama wewe au wale waliokuzunguka wanaendelea kukutazama wakitegemea kwamba uweke mzigo chini, lakini pia upige mbio kwa saburi. Neno kuu ni jitihada za Mkristo katika imani, jitihada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba tuweke, manake Mungu anatoa maelekezo ya kwamba imekupasa wewe kufanya 1, 2, 3 ili kuweza kufika mbinguni. Kwamba siku umeokolewa, haukuokolewa alafu ukasema sasa Mungu akasema ninamwacha mtu huyu aendelee kubaki pale pale alipo, anasubiri kuja kuchukua na Mungu. Hapana, kuna mambo ili uweze kufika mbinguni inatakiwa uweke jitihada, inatakiwa uwe na bidii, inatakiwa upige mbio kwa uvumilivu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, tunaanza na mfano mmoja wa wana wa Israeli wenyewe. Sikiliza, kilichowatoa Misri ilikuwa ni Mungu mwenyewe, lakini katika safari hawakuambia kwamba nitawatoa alafu nitawasafirisha kwa ndege au nitawatoa alafu mtatokezea Kanani. Hapana, walianza safari ya kutoka Misri kuelekea Kanani, na katikati hapa kulikuwa kuna vikwazo vingi, na katikati hapa kulikuwa kuna njia nyingi za kila aina, lakini Mungu alikuwa anawapa maelekezo kupitia mtumishi wa Mungu Musa, si ndio? Kwamba mtakuwa mkifuata Wakati wa mchana mtafuata wingu na wakati wa usiku mtafuata nguzo ya nini? Ya moto. Ilibidi wao watii, la sivyo wasingeweza kutii, wasingeweza kufika wapi? Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kujali ya kwamba walikuwa na imani au hawakuwa na imani, maelekezo ya Bwana yaliwahusisha wao kutenda. Maelekezo ya Bwana yaliwapasa wao kufanya kwa vitendo ili kuweza kufika Kanaani. Hata walipofika Kanaani, si kwamba walikuta maziwa na asali yako pale ya kujichotea, hapana. Walifika kukutana na upinzani, kwa sababu katika nchi ya Kanaani tayari kulikuwa kuna wakazi, na wale wakazi hawakuwa tayari kuachilia nchi yao au ardhi yao kwa ajili ya wana wa nani? Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia ni safari hiyo ni sana ile safari ya kwako ya kwenda mbinguni. Unaelekea Kanaani, si ndio? Ambapo ndio kuna maziwa na asali, ambapo utapumzishwa. Lakini sikiliza nikwambie, hapa katikati kuna maelekezo Mungu anakupa. Na anasema kwamba utue moja mzigo mzito na dhambi na kuzinga. Alafu mbili anasema upige mbio kwa saburi, manake uongeze mwendo katika uvumilivu wote, bila kujali ya kwamba unapitia machangamoto gani, bila kujali ya kwamba unapitia katika mashimo, milima na katika kila namna. Neno ambalo liko la Bwana anasema ya kwamba yeye anashusha milima, anafukia mabonde ambayo yamekwisha kuwekwa. Maana yake katika safari, bila kujali ya kwamba unapita wapi, unakuwa na hakika huu tu moja, Yesu Kristo. Maana Biblia inasema kwamba yeye kwamba kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Kwa hiyo uvumilivu ni katika kutenda hayo ambayo Mungu amekuelekeza, ndio utafika huko na kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani nikikuuliza sasa hivi ni safari ya kwenda mbinguni umefika wapi, utanijibu? Kwa mfano, katika safari ya kwenda mbinguni wewe umefika wapi? Unajua unaenda wapi? Mbinguni, si ndio? Umefika wapi? Ukiwa unatoka hapa kwenda Dar es Salaam, unaweza ukasema nimefika sasa hivi Mwanza. Nimetoka Mwanza naelekea Shinyanga. Nimetoka Shinyanga naelekea Tabora. Unaweza ukamwambia mtu, si ndio? Kwa mfano ukiulizwa safari ya kwenda mbinguni umefikia wapi sasa hivi? Si swali jepesi sana kulijibu, si ndio? Lakini je, una huo uhakika wa kufika? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia mambo manne au matano ambayo inatakiwa wewe kama Mkristo uweke jitihada. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 ukianza mstari wa kwanza pale, inaelezea kwamba kwa habari ya neema kwamba hamkupokea neema ya Mungu bure. Maana yake ni nini? Kwamba kuna kazi ilifanyika kabla ya wewe kuwa huru kwa ajili ya kuendelea. Lakini pia kuna kazi inatakiwa ifanyike wewe ili kuthibitisha kazi iliyokwisha kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaamini kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona? Hebu nyosha tu mkono hivi. Unaamini hivyo? Wangapi wanaamini ya kwamba yeye alichukua masikitiko yetu na huzuni yetu alafu akaigongomea msalabani? Nyosha tu mkono hivi. Unaamini hivyo, si ndio? Na mimi niulize kitu kimoja. Wangapi bado wana huzuni na masikitiko katika maisha yao? Kwani wameisha? Kwani yameisha? Yapo. Na watu wana masikitiko na mahuzuniko, si ndio? Na bado magonjwa yapo, si ndio? Kwa hiyo tunaona kwamba neema ya Mungu ituponyayo, neema ya Mungu ambayo imeletwa kwetu ililetwa kwa sababu Yesu Kristo alipigwa. Lakini hata sisi tunaopokea neema, hatupokei kusema tu kwamba sasa nimepokea neema bwelele, alafu ninakaa nasubiria masikitiko yanaondoka kwenye maisha yetu yenyewe automatically, majonzi yanaondoka yenyewe automatically, magonjwa yanaondoka yenyewe automatically. Haiwezekani. Kuna jitihada inatakiwa ufanye kuithibitisha neema ya Bwana. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo takiwa weke jitihada ni imani. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3:11, imani. Kitabu cha Ufunuo 3:11, alafu utaandika na Luka 18:8. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11, alafu na kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 8. Jambo la kwanza la kuweka jitihada ni imani. Naomba usome.
Mstari wa 11.
Yes.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema shika, naja upesi, shika sana ulicho nacho. Lakini ukisoma hiyo Luka 18 mstari wa 8 pale B anaeleza kwamba je, mwana wa Adamu atakapokuja duniani ataiona imani?
Atakapokuja duniani, manake ni mara ya pili kuja kuchukua kanisa, haji kupigwa tena msalabani. Ataiona imani? Jambo la kwanza la msingi ambalo nataka ulifahamu ni kushika sana imani ulionayo. Biblia inasema kwamba shika sana ulichonacho, asije yule mwovu akafanyaje? Akakichukua. Kinachozungumziwa hapa ni imani, kwa sababu Biblia inasema na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Maana yake ili ushinde ulimwengu na mbingu zikupokee, ili ushinde ulimwengu na mbingu ziseme huyu ni mwana wa Mungu, lazima imani uliyoipokea kwa kumwamini Yesu Kristo izidi kukaa katika maisha yako. Imani uliyoipokea kwa kumpokea Yesu Kristo izidi kuwa maisha yako ya kila siku, sio matukio. Haleluya. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 nafikiri mstari wa 17 kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani zipo nyingi sana na zote zinakuja kwa kusikia. Aliambiwa hivi, ukienda kwa mganga ukapewa ilizi, basi wale wachawi hawatakusumbua. Yule sio Mungu anasema. Akaamini alafu akaenda. Sio imani hiyo, ni imani. Aliambiwa kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Akalipokea neno alafu akaenda mbele za Mungu akasema kwa kupigwa kwako mimi nimepona, akapona. Na hiyo ni imani. Uwe makini. Imani yoyote inakuja kwa kusikia. Manake wingi wa taarifa za ufalme wa giza au ufalme wa nuru ndio zinaditamani kiwango cha imani. Aidha iko kwa Mungu au kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana pia ni taarifa za dunia, nayo utakuwa na imani ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ushike sana ulichonacho. Kinachozungumziwa hapa ni maisha ya imani ambayo kila mtu anatakiwa aishi kuanzia ameamini hata na kuendelea, kwa sababu Biblia inasema na upige mbio kwa saburi, yani kwa uvumilivu, bila kuiacha imani. Haijalishi unapita katika magumu, haijalishi unapita katika milima, haijalishi mabonde, haijalishi ni katika magharika na moto. Biblia inasema ya kwamba upitapo katika maji mengi hautagharikishwa, upitapo katika moto hautaungua. Kwa sababu gani? Imani ambayo umeibeba inashikiliwa na Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Shika imani yako. Kinachokutambulisha ni mwana wa Mungu, sio Bwana Yesu asifiwe mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mwimbaji alisema Bwana asifiwe isiwe sababu, si ndio, ya kufanya waamini kuwa nimeokoka. Kwa sababu na mdomo wangu naweza kusema nimemsikia mtu anasema Bwana Yesu asifiwe. Watu hawatakutambua umeokoka kwa sababu ya Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu imani ulioshikilia. Je, imani thabiti? Mfano mmoja katika Biblia tunamwona jamaa alikuwa ni akida, alipomwambia Yesu kwamba mtumwa wake ana homa nyumbani. Alafu kilichotokea, Yesu alikuwa na ruti nyingi za kuelekea sehemu nyingine. Akamwambia sema neno tu, mtumwa wangu atapata afya. Alafu Yesu alikomenti nini? Anasema hivi, sijaona imani iliyo kubwa kama hii katika Israeli yote. Kilichofanya pale ni kwamba yule bwana aliamini huyu ni Yesu mwana wa Mungu ambaye anaweza akaponya magonjwa. Hiyo ni jambo la kwanza na halitoshi kumponya. Alafu akachukua matendo, akachukua jitihada za kufanya kwamba ule uponyaji ulio katika Kristo umfikie mtumwa wa kwangu kule, kwa sababu yeye hazuiliwi na umbali. Akasema sema tu neno, manake ni matendo ya imani kaweka pale. Biblia inasema wazi ya kwamba imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Manake yoyote asiyechukua hatua za jitihada kulitekeleza neno ambalo limekwisha kusemwa, hataweza kuona matokeo ya Bwana, hataweza kuona wokovu wa Bwana, hataweza kuona uponyaji wa Bwana, kwa sababu imani pasipo matendo imekufa ndani yake. Haleluya. Yule bwana kilichotokea instantly, muda ule ule ameambiwa neno, yule mtumwa alikuja kufuatia baadaye sema nilikuwa ni muda ule ule alipona. Haleluya. Haleluya. Inatakiwa mtu wa Mungu ukishika imani, weka jitihada. Biblia imesema huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mpiga makofi kwa Bwana. Fikiria maneno mangapi. Unajua vitu vingine ifike kipindi ubadilike. Yamkini notebook kutoka mwaka umeanza mpaka leo umeshajaza notebook hata tatu. Hakuna neno hata andiko moja ulilowahi hata lile la kwamba ombe nanyi mtapewa, hujawahi kulifanyia kazi. Unajaza tu notebook. Sisemi usiandike. Unajaza tu. Leo kahubiri mchungaji Isaya, kahubiri nini? Sini, kahubiri nini? Hii. Hujawahi kutenda hata hili, hutamuona Mungu kwenye maisha yako akija, kwa sababu Mungu huthibitisha neno lake.
Biblia inasema wazi kwenye kitabu cha Yohana 6:63, maneno hayo niwaambiayo ni roho tena ni uzima, si ndio? Roho ndiyo itao, anasema roho ndio inayoleta uhai, mwili haufai kitu. Lakini matendo ya neno ambalo limekwisha kusemwa ndio huthibitisha nguvu ya Bwana, ndio huthibitisha uthabiti wa Mungu, ndio huonyesha kwamba Mungu hasemi uongo, ndio huthibitisha kwamba Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele, kwamba mwaka jana aliponya, leo anaponya, kesho ataponya, kwamba aliwavusha katika bahari, bado anawavusha leo katika matatizo na anaendelea kuwainua. Kama aliwainua na leo atawainua. Ni neno la Bwana linapowekwa kwenye matendo ndio linathibitika. Shika imani yako. Haleluya. Jambo la msingi sana imani. Maandiko yanasema atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani. Hebu jitafakari wewe afu muulize mwenzako, hivi kweli mpaka sasa hivi una ile imani? Unaamini ya kwamba Yesu atarudi? Ni jambo moja. Unaishi maisha ya kwa sababu ya neno atarudi ni jambo la msingi zaidi. Kwa sababu unaweza kujua Yesu Kristo anakuja, si ndio? Na anakuja kuchukua watakatifu wake, yani kanisa lake. Ni jambo la msingi la kwanza umelielewa, lakini halitoshi kukufikisha mbinguni. Jambo la pili, unaishi katika maisha ambayo amesemwa akija awakute watu wa namna hiyo. Mfano mzuri, mnaenda kuomba mvua inyeshe. Wa kwanza ameenda kuomba yuko hivyo hivyo, alafu mwingine akaenda kuomba amebeba na mwamvuli akachekwa. Alafu mvua walipoweza kuomba mvua ikanyesha. Nani aliyekuwa na imani zaidi ya mwenzake? Mwenye mwamvuli, kwa sababu alijua neno la Mungu nasema kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 nafikiri mstari wa 4 ya kwamba na huu ndio ujasiri tulionao ya kwamba tumwombapo atusikia, na kama atusikia tumekwisha kuzipokea zile haja tuziombazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lifahamu neno ambalo ndio imani. Hakuna imani nyingine ya Kristo kutokana na neno jingine, ni neno la Mungu. Neno la Mungu unaposema kwenye maisha yako lishike hata kama ni moja. Haleluya. Na Biblia haimaanishi kila andiko ni neno la wakati huo. Kuna maandiko sio neno wakati huo. Neno li hai. Biblia inasema Ibrania 4:12, neno la Bwana li hai, tena lina nguvu, tena li kali kuliko upanga uwao wote ukataa kuwili. Andiko Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 3:6 kwamba kwa maana neno huisha na andiko huua. Si kila andiko ni neno, ila kila neno lilosemwa ni andiko. Haleluya. Jambo la kwanza, shika imani. Na imani inayozungumziwa ni imani inayokuja kwa kusikia neno la nani? La Kristo. Jambo la pili, weka jitihada kwenye jambo la pili, amani. Amani. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Jambo la pili, weka jitihada kama Mkristo, amani. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Naomba msomaji unisomee.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Amen. Biblia imekoleza inasema hivi, tafuteni, sio tu kutafuta, kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hapa sio na Wakristo, hapana, na watu wote. Taishia hapo. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Jambo la pili la msingi zaidi ambalo Mkristo anatakiwa weke jitihada ya kulitafuta ni amani. Tafuta amani wewe binafsi ya kwako wewe na Mungu. Tafuta kuwa na amani na jirani zako. Tafuta kuwa na amani na wapendwa wenzio. Tafuta kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini hata hapa ni maisha ya kawaida kwamba hauongelezani na mtu fulani, maana yake hauna amani naye. Biblia inasema wazi, Yesu alipokuwa anawatuma wanafunzi wale 70 kwenye vijiji, akaambia hivi, mtakapofika katika mji huo na amani ya Bwana ikawakalia, basi mtoe baraka kwenye mji ule. Lakini amani ya Bwana isipowakalia, kung'uteni miguu yenu chapalapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Amani ni jambo la msingi. Mungu anatambulika kama Jehova Shalom kwa maana kwamba yeye ni Mungu, Mungu ni amani yetu. Shalom sio neno la kiroho, yani unaweza kukuta mtu anarohosha kila kitu. La kiroho. Shalom Shalom ni neno tu la Kiebrania. Yaani ukienda kwa Waisraeli, shalom ni kama ngwangaluka. Shalom ni kama ulichiza, maana yake amani. Shalom, shalom, amani, amani. Anaambia kwamba mtafute kwa bidii yote kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yamkini hauna amani na watu wote, sio tatizo, lakini umesikia neno ya kwamba tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Maana yake umesikia moja. Ili hilo neno liwe dhahiri kwako, anza kuwa na hiyo jitihada ya kuliishi neno, yaani uwe na amani na watu wote. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, Yesu Kristo jina jingine anaitwa mfalme amani. Maana mfalme amani maana yake nini? Anapokuwa ndani yako amani lazima itawale. Anapokuwa katika maisha yako, wale wanaokuzunguka nao huwa wanaathiriwa na ile amani. Wanapokuwa katika maisha yako, Yesu Kristo ambaye ni mfalme amani anafanya hata ambao mmefarakana mkapate kurejeana, mkapate kurudiana. Mlikuwa muongeleshani, mnaanza kuongeleshana. Maana yake Yesu Kristo ambaye ndiye mfalme amani, na yeye ndiye ambaye ni amani yetu, anapokuwa katika maisha ya kwetu, kila jambo ambalo lilionekana kutokuwa na amani linazidi kuwa na amani. Yamkini biashara yako haina amani, yupo Yesu Kristo ambaye ni mfalme amani. Anapoingia kwenye biashara yako amani ni tawala. Yamkini ndoa yako haina amani, Yesu Kristo mfalme amani anapoingia anaondoa kila amani ambazo zimeletwa kutokana na mambo mengine, anaweka amani ya kwake idumuyo milele. Haleluya. Yesu Kristo ndiye msingi wa imani yetu. Haleluya. Biblia inasema wazi ya kwamba mtu akimpenda Mungu, Mungu humpatanisha hata na maadui zake. Njia rahisi ya amani yako wewe na wengine, mpende Mungu. Hautakuwa na moyo wa kusema mimi huyu tumekorofishana naye, hatutasalimiana, huyu namchukia. Na nikwambie tu kwa taarifa yako, Biblia inasema wazi, amchukiaye nduguye ni muuaji. Sasa fikiria, ulishachukia wangapi na umeua wangapi? Na hakuna muuaji aliye nafasi katika ufalme wa Mungu. Manake utapiga tantalila zako zote duniani, mwisho wa siku mbinguni hauendi. Na Bwana asifiwe, zilikuwa zimejaa hapa. Haleluya. Weka bidii sana na jitihada za kutosha kutafuta amani yako ya moyoni, amani na watu wanaokuzunguka. Haleluya. Jambo la tatu, weka jitihada zaidi kumjua Mungu. Jambo la tatu, kuweka jitihada kama mwamini kumjua Mungu. Hili ni la msingi zaidi, kumjua Mungu. Ayubu sura 22 mstari wa 21. Ayubu 22:21. Kumjua Mungu. Lakini pia utasoma na Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Nitaanza na Mathayo 6:33, inasema hivi: utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine mtazidishiwa. Kama umefika Ayubu 22:21 nisomee.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Amina sana. Mjue sana Mungu. Hapa sasa ilikuwa ni kipindi kile Ayubu, kama umesoma kitabu cha Ayubu, ni kipindi Ayubu amepitia yale machangamoto yote tunayofahamu. Alafu amekuja wale akina Elifazi na wale rafiki zake wengine. Mwisho wa siku huyu ni mmoja rafiki anamwambia Ayubu kwamba inatakiwa umjue Mungu sana ili uwe na amani. Alafu sasa ndipo hayo mengine yote mema yatakujia. Mpiga makofi kwa ajili ya Bwana kwanza. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Tumesema nyingine kuweka jitihada ni amani, si ndio? Kumbe amani pia inapatikana kwa kumjua Mungu sana ili uwe na amani. Alafu amani inaamua mambo, ndipo hayo mema mengine sasa yatakavyokujia. Kati ya jambo ambalo Wakristo labda hatulifahamu au tunalifahamu kwa mbali sana ni hili jambo la kumjua Mungu sana. Maisha mepesi yapo kwenye kumjua Mungu sana. Haimaanishi maisha magumu yapo kutokumjua Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha mepesi katika wokovu ni yapo katika kumjua Mungu sana. Kwa sababu gani? Ngoja nikupe nani kitu kimoja. Maisha yote tunayofahamu ni maisha ya kiroho. Maisha yote yanaongozwa na kanuni za kiroho, aidha za Mungu au za shetani. Yote tunayofahamu: kula, kulala, kuoga, kwenda ibadani, kutokwenda, kutoa sadaka, kutokutoa, kwenda shule, kutokwenda shule. Maisha yote haya yanaongozwa na kanuni za kiroho, aidha za Mungu au za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wewe ukitoa sadaka hata shetani anatoa. Kuna kawimbo kamoja ka Apostle Kyande anasema kwamba kama kuimba na shetani anaimba sana, kumbe kuimba sio njia ya uzima. Kama kutoa na shetani anatoa sana, ila kutoa sio njia ya uzima. Alafu anasema tena kama kufunga na shetani wala hali.
Kwa maana kufunga sio njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake vyote hivi vinafanyika upande wote wa shetani, yani wa giza, na wa nuru ambao ni wa Mungu. Kwa hiyo maisha haya yote yanaongozwa na hizo kanuni. Na moja ya kanuni yake ni huku kumjua Mungu. Kadri mtu anavyozidi kuongeza maneno ya Mungu ndani yake, ndivyo anavyozidi kuongeza uungu. Kadri mtu anavyozidi kuongeza namna ya kukaa karibu na Mungu, ndivyo ambavyo kanuni za kuendesha maisha ya kiroho ya mtu huyo zinazidi kuongezeka. Biblia inasema hivi ya kwamba maneno niwaambiayo ndiyo roho tena nini? Ni uzima, si ndio? Lakini pia Biblia inasema kwamba mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Maana yake nini? Kuna maisha ya mikate ambao mikate yamkini ikawa tu ni symbolization ya vitu visivyodumu sana. Mkate hauwezi kukaa mwaka. Hata weke kwenye jokofu kama ya mochwari haikai, si ndio? Itakaa siku mbili tatu inaharibika. Maana yake hataishi kwa hayo. Kumbe hapa anasema bali kwa kila neno ambalo Mungu atakuwa analisema mtu huyo atafanyaje? Ataishi. Kumbe basi maisha yote yanaongozwa na neno. Na Biblia inasema kwamba maneno haya nisemayo ni roho tena ni uzima. Kumbe kadri mtu anavyozidi kupata neno, anapata Roho Mtakatifu ndani yake. Anazidi kuongeza madini na material ya kimungu ndani yake, ili aweze kuongozwa kwenye maisha, ili aweze kuongozwa katika kila hatua na kila mienendo. Kumbe kwa kadri mtu ambavyo anazidi kumjua Mungu, ndivyo ambavyo maisha yake yanazidi kuwa nuru. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 119:105 ya kwamba neno lako ni taa na mwangaza wa nini? Wa njia zangu. Kumbe ambaye anakuwa na neno la kutosha ndani yake, maisha yake yanakuwa na nuru, njia zake zinakuwa na mwangaza, hataweza kupotea gizani, kwa sababu nuru ya Bwana inamwangazia kila pande, wala hakuna giza ndani yake. Kwa sababu Biblia inasema kwenye Yohana ile ya kwanza, ukianza mstari wa kwanza inasema kwamba na yeye ndiye alikuwa nuru, na ndani yake kulikuwa kuna nuru, na hiyo nuru ilikuwa ni nuru ya watu, inang'aa gizani, wala giza likiweza. Kadri mtu anavyozidi kumjua Mungu, nuru ya Kristo ndani yake inazidi kung'aa, nuru ya Bwana ndani yake inazidi kuangaza. Ndoa iliyokuwa imevunjika, nuru ya Kristo ikiangaza inarejea. Maisha yaliyokuwa yameharibika, nuru ya Bwana inarejea. Lakini yote ni katika kumjua Mungu sana. Haleluya. Njia rahisi, ongeza kumjua Mungu. Soma neno la Mungu. Biblia ni kitabu cha maandiko ya msingi sana ya kutupeleka kwa Mungu. Ila haimaanishi maneno ya Mungu yote kwenye Biblia. Mungu atakwambia umelala kwenye ndoto, ni neno la Mungu hilo. Lakini Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Mungu, anaambiwa Ayubu, ili uwe na amani. Ndivyo hayo mema yatakayokujia. Ongeza jitihada katika kumtafuta Mungu. Ongeza bidii katika kumjua Mungu, umfahamu. Kuna kale kaimbo anasema nataka nimjue Yesu, si ndio? Ukiwa unaimba huo wimbo na ukiwa una shauku ya kumfahamu Mungu, Mungu atakuelekeza ni wapi utaenda kumpata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Weka mpango mkakati wa kumjua Mungu. Unapoanza mwaka, usiseme tu mwaka huu nataka nifanye 1 2 3. Katika hayo 1 2 3, weka mpango wa kumjua Mungu. Ukiangalia maisha ya Wakristo wengi, hakuna mpango wa kumjua Mungu. Sasa nitaenda Jumapili nitasali. Na kwa taarifa yako, kuja tu Jumapili yamkini labda kiroho kinaongezeka hata kwa asilimia 5 tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza jitihada katika kumjua Mungu. Haleluya. Maisha sasa hivi yamebadilika sana. Mtu anaweza akajifunza popote kupitia mitandao. Atasema mimi sina mitandao. Una jitihada gani zingine za kutafuta mafundisho? Au unasubiri upepo wa kisulisuli walete watumishi? Hiyo haipo. Na sadaka yenyewe ndio utoe hivi, ndio hamna kabisa, hata waleti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ongeza jitihada katika kumtafuta Mungu. Biblia inasema wazi, mnitafute, si ndio? Nami mtaniona. Mtafuteni Bwana maadamu yu karibuni, yu karibu. Mwiteni yeye maadamu anapatikana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine la nne la kuweka jitihada za kutosha katika maisha ya waamini, upendo. Upendo. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Upendo. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Kama umefika msomaji, somee. Sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, Mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano hustiri wingi wa dhambi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imeelezea, nimetaka kusoma wa 7 na 8 kwa sababu imeweka kama ka alert fulani, kwa sababu siku za mwisho zimekaribia mwisho. Muwe na bidii zaidi na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu anasema huo upendo unasitiri wingi wa dhambi. Nadhani maana ya kustiri tunaelewa. Umevaa nguo ili kujistiri mwili, si ndio? 3:16 kitabu cha unasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akaja akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Tunafahamu Mungu ni mtakatifu, si ndio? Ni mtakatifu kabisa. Na Yesu Kristo alikuja kabisa katika uungu wa kwake, lakini aliacha utukufu wake juu akashuka kwa wanadamu. Lakini jambo moja ambalo linamfanya Yesu Kristo aweze kuishi na wanadamu ambao walikuwa na dhambi ni upendo. Kwa sababu tabia ya upendo ni kusitiri wingi wa dhambi. Kusitiri maana yake nini? Dhambi ipo ila imefunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapungufu yapo ila yamefunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhaifu yake ndiyo, yule ni mchoyo sana, yapo ila yamefunikwa. Kinachofunika nini? Sio nguo, ni upendo. Jambo la msingi sana, takiwa weke jitihada wewe muamini. Hili litakutambulisha wewe umeokoka kuliko hata maombi. Maombi hata shetani anaomba sana tu. Upendo utakutambulisha wewe umeokoka mahali popote pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nasema kwamba Mungu ni pendo. Asiyekuwa na upendo hakumuona Mungu wala hana Mungu ndani yake. Kwa hiyo kumbe upendo ni Mungu mwenyewe. Jambo ambalo takiwa uongeze nia na shauku na bidii na jitihada katika kuwa nalo ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba uwapende hata wale wanaokuudhi, si ndio? Uombee mema. Je, ukitafakari katika maisha ya kawaida, huyu mbona kanikosea sana, nitampenda? Kwani nikupe kanuni ni rahisi. Upendo hauletwi kwa kujitahidi kwako. Upendo hauletwi kwa sababu wewe unajitahidi kuwapenda, utakuwa mnafiki kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Biblia inasema kwa maana yeye amelimimina pendo ndani yetu. Kumbe anayefanya pendo la Mungu liwe ndani yetu ni yeye mwenyewe Mungu, kupitia Roho Mtakatifu ndiye anadhihirisha pendo la kwake ndani ya maisha yetu. Kumbe namna ya kuwa na upendo wa Mungu sio kujifanya, sio kujitahidi, hapana, bali ni kuwa na huyu Roho wa Mungu na kuzidi kukua katika kumfahamu yeye. Haleluya. Upendo ni tabia ya Mungu, lakini upendo ni Mungu mwenyewe. Mahali popote palipo na upendo hakuna mafarakano. Mahali popote palipo na upendo hapana kumuona, lakini na wewe una udhaifu mwingi mno. Upendo hufunika, husitiri wingi wa udhaifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukianza kumuona mume wako kwamba lakini na yeye, wewe sio kazi yako, Mungu anamjua kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba lakini na yeye na amani mtweno kwenu yo, Mungu anamjua kuliko wewe unavyomfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe jikomiti karibu na Mungu, mwambie limimine pendo lako katika maisha yangu, limimine pendo lako moyoni mwangu, ili mimi udhaifu nauona nisiweze kuona japo upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa moja upendo, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 inaelezea hapa, inasema upendo huvumilia yote, upendo hauhesabu mabaya, upendo imeelezea vitu vingi, tabia za upendo. Maana ni na hesabu ya kwanza umenikosea, ya pili na ya tatu hakuna kabisa wewe. Huo sio upendo, ni mtu anayejitahidi kuishi upendo. Huwezi ukawa na upendo wa kujitahidi. Haleluya. Upendo wa Mungu hauhesabu amekukosea mara moja, hauhesabu amekukosea mara tatu wala mara 100. Upendo wa Mungu huvumilia yote, husamehe yote, wala hauhifadhi mabaya ya namna yoyote. Haleluya. Kuwa na jitihada katika kupendana, kwa maana upendo husitiri wingi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamewatenga ndugu zao kwa sababu wanaona wahuni sana. Wewe ungekutana naye katika ubora wa uhuni wake, ungekaa naye? Mfano mmoja, Yesu Kristo alikuja yule mama, wakasema hivi, yule mama aliyempaka mafuta akamlilia pale, wakasema yani angejua mtu huyu ni mwenye dhambi sana. Lakini Yesu Kristo kilichomleta ndikuwa ni hicho, wenye dhambi Wala ambao hawaelekeleki, ndicho kilichomleta. Kwa hiyo angeweza kumkana, hata wewe muamini ungekuwa na ujasiri wa kuwakana watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna udhaifu unauona sasa hivi, mshukuru Mungu kwa sababu ya udhaifu unauona, kwa sababu ufahamu kabla hujakutana naye huyo mtu alikuwa na udhaifu wa kiasi gani. Haleluya. Bwana watu sasa hivi atentongeleja mchelewaji kufuta, na kabla hujamfahamu ni mchelewaji, uchelewaji aliokuwa nao unaufahamu. Vingine kumshukuru Mungu, nasema na kushukuru Mungu kwa sababu yamkini uchelewaji wake umeupunguza kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze pia kumshukuru Mungu kwa sababu ya udhaifu. Useme tena kushukuru Mungu kwa ajili ya mtu huyu ni mzuri sana. Mshukuru Mungu kwa sababu yeye anamuona mtu. Mshukuru Mungu kwa sababu yeye na udhaifu wake huo wewe Mungu umemkubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wazi ya kwamba kwa maana sisi tu kazi ya mikono yake, si ndio? Manake tumeumbwa na yeye tuweze kutenda matendo yaliyo mema. Upendo unakufanya wewe utende yaliyo mema. Upendo unakuongoza katika kutenda mapenzi ya Bwana. Haleluya. Unaweza kukuta mtu anamchambua mtu sana, kaone kana kichwa kibaya. Yaani sikiliza, Daudi anasema hivi, hata sasa nafahamu ya kwamba nimeumbwa kwa namna ya ajabu na kushangaza mno. Kumbe mtu akiwa na kichwa kibaya ndio uajabu wake Mungu kamfanya. Ana kichwa cha pembe tano ndio uajabu wa Mungu. Ana nywele za kipilipili ndio uajabu wake ambao Mungu amefanyaje? Ameufanya. Wewe ni mwanadamu tu, hujamuumba. Chapa makofi kwa Bwana. Mungu anawafahamu watu wake kuliko wewe. Haleluya. Jambo la mwisho la kuweka jitihada ni kuongeza ufalme wa Mungu. Mathayo 28:19. Jambo la mwisho, kuongeza ufalme wa Mungu hapa duniani. Mathayo 28:19.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Nitarudia. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho ambalo tutakulifahamu leo kuhusiana na kuweka jitihada ni hili: weka jitihada ya kutosha sana katika kuongeza ufalme wa Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikutolee mfano mmoja kwenye Biblia. Kuna huyu bwana aliwapa wale watu watatu, akawapa talanta, si ndio? Kuna mwingine akapewa moja, mwingine akapewa, mnafahamu. Lakini kilicho kutokea, kuna yule mmoja, yeye alikuwa ni muoga sana, akasema mimi niliogopa we bwana wangu, kwa sababu huvuna pasipokuwa umepanda, nikaona nikaichimbie chini. Lakini hao wengine wakawa wamezalisha, mmoja akawa amezalisha zake 4, mwingine akawa amezalisha kulingana na alivyokuwa amepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ambavyo Mungu ambavyo amekuwa ameachilia talanta kwa ajili ya watu. Lengo la hizo talanta au kalama au vipawa, Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza nafikiri sura ya 12, ni lengo la kufaidiana hata kazi ya Mungu iendelee kufanyika au kazi ya Mungu izidi kutendeka. Moja ya kazi ya Mungu ni kuzidi kuwahubiria watu habari njema, wazidi kuongezeka katika ufalme wa Mungu. Wale jamaa aliyekuwa amechimbia chini alikuja akaambiwaje? Nadhani mtakuwa mnafahamu. Na yule aliyekuwa amezalisha nyingi naye akaja akaambiwaje? Kwamba kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa vichache, basi hata kwa vingi utakuwa nini? Mwaminifu. Biblia hapo inasema kwenye kitabu cha Mathayo 28:19 kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, mkiwabatiza wale wote kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu anakuja kutoa ahadi kwamba nawaambia hivi, tazama mimi nipo pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahari. Yaani nipo pamoja na nyinyi hata mwisho wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ambalo nitakiwa Mkristo uweke jitihada za kutosha pia kwa ajili ya Mungu ni kuongeza ufalme wa Mungu. Na Biblia imetoa njia mojawapo ni kuwahubiria watu, ni kuwafundisha watu. Kwa sababu unapomhubiria mtu iko hivi. Roho Mtakatifu ndiye mthibitishaji wa maneno ya Mungu, wala sio nguvu zako. Kwa hiyo mtu anapoambiwa kwamba Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya waliokuwa wamerudi nyuma, Roho Mtakatifu huthibitisha lile neno katika mioyo ya watu. Ndio maana unaweza kukuta ni mkutano na wako watu 10 tu. Sio kwa sababu mhubiri alikuwa anahubiria watu 10, hapana. Roho Mtakatifu alikuwa ametarget huko, na wale ndio walolipokea neno na wakaamua kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini maisha ya Mkristo au Mkristo yote yule anatakiwa aweke bidii na jitihada za kutosha katika kufanya kwamba wale ambao hawafahamu habari njema za Yesu wakapate kuhubiriwa, wakapate kuzifahamu. Wale ambao wameanguka wakapate kutiwa neno la faraja ya kwamba wanaweza kuinuka tena. Biblia inasema kwenye Mithali ya kwamba mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Waambiwe neno hilo, Roho Mtakatifu hupita kwa ajili ya kuisha zile nafsi ambazo zilikuwa zimechoka, zile nafsi ambazo zilikuwa zimekata tamaa na maisha ya imani. Linapotamkwa neno, Roho Mtakatifu hufanya uisho, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atiaye pumzi, ndiye afanyaye uisho katika kila ambalo limekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka jitihada ya kutosha kuwahubiria watu kwa namna yoyote ile. Yamkini ukahubiri kama hivi, ukahubiri kwa matendo, ukahubiri si kwa nini, kila kitu ambacho kinamtambulisha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini kuna jirani yako hajaamini na hataki kuamini. Sio kwa sababu uende kanisani, kwa sababu uenda kanisani alafu akisema hivi huyu na mimi si afadhali. Upendo wenyewe haupo. Kila ambacho nakifanya kwake inaonekana kama ni kero. Angalia, msingi ni neno. Kama uko sawa na neno la Mungu, endelea na mwendo. Kama hauko sawa na neno la Mungu, badilika mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kuna watu wataambiwa kwamba wao huwa wananiambia mimi tu, wananisema mimi tu. Tunapima vyote kwa neno. Kama neno la Mungu linaruhusu unachokifanya, endelea kufanya. Kama aliruhusu, mwambie Mungu, ondoa hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ufahamu kama uko kwenye njia sahihi au haupo kwenye njia sahihi. Weka jitihada za kutosha kuwahubiria watu wengine wapate habari njema za Yesu. Wewe uliyepata neema hii, wahubirie wengine tena, waambie kwamba Yesu Kristo ni upendo. Yesu Kristo anasamehe makosa na dhambi zao. Yesu Kristo amekuja kwa ajili yao, anawapenda na wajali na wanawathamini, nao wapate kuokoka, nao wapate kumpokea Yesu kwenye maisha yao. Yamkini kwenye biashara yako, namna tu unavyokaa kunawavutia watu, lakini wewe unasali wapi? Ndio chanzo cha watu kuokoka. Yamkini popote pale maisha ya kwako yanamtangaza Yesu Kristo kwa asilimia kubwa sana, ukilinganisha na kuanza kumhubiria Yesu alikuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko mitaani watu wanakuwa na fahamu kwamba lakini yule mama fulani ana moyo mzuri sana. Moyo mzuri hautoki kwa shetani, moyo mzuri unatoka kwa Mungu. Kuna wimbo wa mwimbaji amesema, mimi nipungue wewe ongezeke. Maana yake anavyozidi kuongezeka Yesu, anavyozidi kuongezeka Bwana kwenye maisha ya mtu, ndivyo ambavyo huku nje anazidi kubadilishwa na maisha yake hayabaki kama alivyokuwa mwanzo, yanabadilishwa kabisa, yaelekee na kumtukuza Bwana katika maisha. Haleluya. Unaweza ukasimama juu. Niombe kama kuna mtu ambaye alikuwa amerudi nyuma au mtu ambaye anahitaji Mungu azidi kumtia nguvu katika safari ya imani, akiyafahamu na akayakumbuka haya kwamba amepaswa kuyaishi, amepaswa kuyatenda, ikiwa ni upendo, ikiwa ni kumjua Mungu, Mungu ampe nguvu zaidi, Mungu amwongezee neema zaidi ya kuzidi kuyaishi na kuzidi kuendelea katika safari ya wokovu. Unaweza ukapita hapa ambaye tukamwomba Mungu kwa pamoja.